Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa dakika 180 za mechi za uwanja wa Mkapa watakomalia kushinda mechi zote ili wafufue matumaini ya kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Simba kwenye hatua ya makundi ilianza kwa kupoteza Februari 11 ubao wa uwanja wa General Lansana Conte uliposoma Horoya 1-0 Simba. Uwanja wa Mkapa uliposoma Simba 0-3 Raja Casablanca ilikuwa Februari 18 na uwanja wa St Mary's Februari 25 uliposoma Vipers 0-1 Simba. Huu ulikuwa ni ushindi wa kwanza kwa Simba ugenini katika hatua za makundi ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye kundi C, Simba ipo nafasi ya tatu baada ya kukusanya pointi 3. Vinara ni Raja Casablanca wenye pointi zao 9 kibindoni wakiwa wameshinda mechi zao zote 3. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba, Ahmed Ali, amesema kuwa Vipers hawatakuwa na bahati uwanja wa Mkapa, hata Horoya nao wasahau kuwa na bahati. Vipers wanakuja uwanja wa Mkapa, hakika hawatakuwa na bahati, tutawapelekea balaa zito ambalo watakutana nalo, kisha tutachukua pointi 3 muhimu kwenye ligi ya mabingwa Afrika mbele yao. Hapo wanakuja Horoya, walitufunga kwao mchezo wa kwanza na kupoteza furaha yetu. Sasa tunawaambia karibu da, hakika ni sehemu yetu ya kuchukua pointi 3, lazima tuwapelekee pumzi ya moto na pointi 3 tutabaki nazo. Hapo tutakuwa tumekusanya pointi 6, ni nyingi kweli kwetu, lazima tutazipambania. Kisha mchezo wetu wa mwisho utakuwa ni wa kujitoa kwa kila mchezaji kusaka pointi 3 ugenini dhidi ya Raja Casablanca ambao walitufunga kwenye mchezo uliopita. Ni nukuu ya Ali. Mchezo wa Simba dhidi ya Vipers unatarajiwa kuchezwa kati ya Machi 7 na ule dhidi ya Horoya unatarajiwa kuchezwa kati ya Machi 18.